Ametujilia Bwana, ndiye mpenzi wa nyoyo. Ametujilia Bwana, ndiye mpenzi wa nyoyo. Assalamu alaikum. Kwa jina naitwa Muhammad Salim Al Hinai au maarufu Muhammad Al Hinai, na miaka 22. Ni mzaliwa wa Zanzibar na nimewakilisha Zanzibar katika mashindano ya talent ya IC-STAR Zanzibar na Tanzania kwa ujumla.
ما كانش في دي حاجة، كان قلبي كله طيبة. الدنيا اللي إحنا فيها
Vipi nilijua IC-STAR? IC-STAR, kuna siku nilikuwa napitia katika Instagram nikaona page ya Mesut Kurtis ambaye ni mwimbaji nashid mkubwa duniani kutoka Uturuki. Alikuwa akitangazia IC-STAR yenye ujumbe ukisema, je, una talent ambayo unataka kuidhihirisha mbele ya nje ya duniani? Nikaona kwa nini si apply kuiwakilisha, kuwakilisha nyumbani, kuwakilisha Tanzania, kuwakilisha Zanzibar. Basi nikaamua ni apply, nikatuma audition yangu, video nikajirekodi. Baada ya kuwatumia, jumla ya watu wote waliokuwa wameapply duniani ilikuwa 350, ila wakawa wanafanya mchujo. Wakawa wanatafuta kwanza top 100. Katika kutafuta top 100 wakawa wanawatumia message watu kwamba sasa hivi umechaguliwa kuingia katika top 100. Alhamdulillah nikapokea message ya top 100. Baada ya hapo akasema kaeni karibu na email zenu, tutakutumieni mkiwa wale ambao walikuwa wameingia katika top 50. Alhamdulillah nikaingia top 50, wakanitumia email wakasema kwa stage inayokuja tutachagua watu ambao 32 bora ambao watakaowakilisha nyumbani kwao wakienda kufanya live audition Istanbul. Kwa alhamdulillah baada ya siku 4-5 nikapokea email ambayo inanikaribisha kwenda Istanbul, Uturuki, kwenda kuwakilisha nyumbani.
فيها الطيبة دي غريبة، لكن وحياة عذابي وكسرتي وضعفي لو حتى موت
Kwa nini nimechagua kuitangaza Zanzibar? Kwanza, mimi ni Mzanzibari halisa, ni mzaliwa wa Zanzibar na nimekulia Zanzibar na ni mwenye utamaduni wa Kizanzibari. Na pia sisi kawaida yetu Wazanzibari tunakuwa tunajifaharisha kuwa ni Wazanzibari. Na pia Zanzibar inatajika vizuri around the world in terms of culture na in terms of utamaduni wa watu, tabia za watu na pia kiutalii zaidi. Na pia sisi Wazanzibari wengi wetu tunakuwa tuna vipaji, lakini tunaogopa kujitangaza kama tuna vipaji. Kwa wito wangu kwa vijana ni kwamba kama una kipaji jioneshe kama una kipaji, huenda ukaitangaza nchi yako vizuri around the world na nchi yako ukaing'arisha.
عشان ترجع براءتي. ما كانش في دي حاجة، كان قلبي كله طيبة، والدنيا اللي إحنا
Mashindano yalikuwaje? Mashindano fomati yake ilikuwa ina watu 32 ambao wamegawanywa katika makundi ya watu wanane wanane. Katika raundi ya mwanzo makundi yalikuwa manne ambayo yalikuwa kila kundi moja lina watu wanane. Kwa hiyo katika kila kundi moja lilikuwa linaitwa episode moja. Kwa hiyo episode 4 za mwanzo ambazo zinaonyeshwa sasa hivi kwenye program ya application ya IC-STAR, raundi ya mwanzo ina episode 4, na alhamdulillah katika raundi ya mwanzo nimefanikiwa kupita kwa pointi 22 chini ya pointi 25 kwa ujumla, na inshallah tutafanya raundi ya quarter final baada kama wiki mbili kutoka sasa hivi, na naomba Wazanzibari na Watanzania kwa ujumla watuombee tupate kuwakilisha vizuri nyumbani kwetu.
إحنا فيها الطيبة دي غريبة، لكن وحياة عذابي وكسرتي وضعفي لو حتى أموت أموت علشان ترجع براءتي.
الناس اتغيرت ملامحهم هي هي، واختلفوا في كل شيء. سلامة النية تهمة بنتحاسب عليها، والحكم سريع جريء. حتى اللي مني صدق كلام الناس عليا وذبحني بالبطيء، واللي بنهاش في لحمي مرتاح في الدنيا عايش باشا بحق وحقيق. الكل ظن فيا وما حدش ألف مرة المتهم بريء. ما كانش في دي حاجة، كان قلبي كله طيبة. من الدنيا اللي إحنا فيها فيها الطيبة دي غريبة، لكن وحياة عذابي وكسرتي وضعفي لو حتى أموت أموت علشان ترجع براءتي. ما كانش في دي حاجة، كان قلبي كله طيبة، والدنيا اللي إحنا فيها فيها الطيبة دي غريبة، لكن وحياة عذابي وكسرتي وضعفي لو حتى أموت أموت علشان ترجع براءتي.